Unity, mama. Unity, ndakayanda unity, bane. Unity, tuchikane unity, mwana. Wewe unity, Waluhya unity, bane. Abazazi, temubole n'abaana benywe, ole n'abaana. Abazazi ko, temuyomye n'abaana benywe, mulete unity. Unity, Abaluhya unity, mama. Unity, ale wa Mombasa unity, bane. Unity,
Anaitwa Spider. Haya, magari zitoke.
Rahisi sana. Mambo imechemuka. Kwa kweli mambo imechemuka.
Kiminini!
Kama umekufa.
Kiminini! Nipatie kidole moja, nipatie kidole moja, nipatie kidole moja. Twende!
Tupate wote. Amka tucheze wote.
Kiminini!
Anaitwa DJ Spider ndani ya Kiminini. Anaitwa Spider ndani ya Kiminini. Tupatie. Nipatie kidole moja. Kidole moja. Kidole moja. Haya, twende.
Ni mwema, yeye ni mwema, tena ni mwamba, Mungu wetu yu mwema.
Twende. Twende. Hey! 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 Twende, twende, twende.
Inua Baba kweli Mungu wangu.
Twende. Twende. Hey! Kidole moja, kidole moja. Twende, twende. Twende.
Unapendwa, George Natembeya unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Kenya nzima unapendwa, wanakupenda, George wanakupenda, Natembeya wanakupenda, vijana wanakupenda, wamama wanakupenda,
Wapi? Wapi? Hey! Twende. Hey! Hey, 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 hey.
boda boda wanakupenda, wafanyikazi wanakupenda, wafanyabiashara wanakupenda, wanataka watembee nawe, Benata wakileki nawe.
Haya, wale wa magari ya mbele toka tafadhali, gari ya sauti iko hapa.
Vijana tunatembea na
Haya, Spider shika kidogo, Spider shika kidogo. Spider shika. Kiminini oye! Kiminini oye! Uko sawa. Wamefika. Hey, Manu. Manu. Wapi shangwe la vigelegele?
Anaitwa George Natembeya. Unapendwa, Natembeya unapendwa, unapendwa, George Natembeya unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Kenya nzima unapendwa, wanakupenda, George wanakupenda, Natembeya wanakupenda, vijana wanakupenda, wamama wanakupenda, wazee wanakupenda.
Hey, Kiminini! Kiminini! Spider shikilia, Spider shikilia, Spider shikilia. Spider shikilia.
Haya.
Kiminini oye! Kiminini oye! Muko tayari? Wapi kelele ya Governor George Natembeya? Karibu sana Governor.
Kiminini oye! Kiminini oye! Harambee! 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 Watu wetu nimewaletea wageni, sijaleta. Nimewaletea rais wa sita, sijaleta. Nimeleta, sijaleta. Kama huwakano kwanja msanga kumwinyao sakang'ala sakaita ono Ruto alabirira wae, alabirira wae. Bandu befwe bwami bolile mala chikura chefwe khura busalala omundu akhamubekho tawe. Kumutambo nikwo Ruto akhurerere musibala sya Kenya. Babandu bali mstari wa mbele khumala uongozi dhalimu bali bandu benda ya mulembe. Khulala bandu befwe, khuli alala. Harambee! Harambee! Sasa nataka tufanye hivi, tuko na viongozi wetu wengi kutoka sehemu zingine za taifa la Kenya. Watoto mnyamaze kidogo. Omanye pano kacha kabundu ani toka ofana maiyo ni wamanya kuteka ta. Khuli nende bakeni bakali, nataka leo wathibitishe kwamba huyu kijana wetu Sifuna ako na support kila mahali katika taifa la Kenya. Na mimi nitaanza na Mheshimiwa Funyula. Ukiongea Mheshimiwa Undo, umkabidhi Mheshimiwa Gesiro yule amekaa na yeye asalimie watu, ndio? Alafu rudie tuendelee namna hiyo namna hiyo.
Karibu Mheshimiwa Oundo. Kwa haraka sana ndio. Hakuna ingine. Mheshimiwa Oundo. Huyo ni Mheshimiwa Oundo kutoka Funyula kule Busia. Wapi mic? Mpatie mic bana, haraka haraka, time please.
Aya, oye, Kiminini oye! Bukhiere! Omurembe kyomwami! Ndaleta musiani wefwe Sifuna. Tumekuja hapa kama watu kutoka Busia, tunaambia sisi ni Sifuna. Harambee!
One time.
Asante.
Mheshimiwa.
Kiminini oye! Kiminini oye! William Ruto!
One time.
William Ruto!
One time.
Nimeleta salamu kutoka watu wa Nyamira. Wamesema William Ruto lazima Kwa hivyo nyinyi kama watu ya Western, tafadhali mshikane, muwe kitu kimoja nyuma ya kijana yetu Edwin Watenya.
Aende nyumbani.
Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Caroli Omondi yuko wapi? Mheshimiwa Caroli Omondi kutoka Suba South. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kabla mheshimiwa akuje mbele, nimpatie gavana wa Meru anaitwa Kawira Mwangaza.
Harambee! Harambee! Tumekuja kutoka Meru kusapoti kijana wetu Sifuna. Na huko Meru tunasema Meru ni Sifuna na Sifuna ni Meru. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Asante.
Mheshimiwa Karoli, umefika karibu. Panda gari ya Onyonka hapo, mwongee na Onyonka pamoja. Panda hapo, panda kwa hiyo gari mheshimiwa. Mike ndio hiyo. Wapi Mike? Mike, Mike. Mheshimiwa Karoli ndio yule. Panda kwa gari watu wakuone.
Haya, Kiminini oye!
Oye.
Kiminini oye! Poleni, poleni, nilikuwa nyuma kidogo. Mimi ndio naitwa Caroli Omondi kutoka Suba Kusini. Mimi ndio msemaji wa Linda Mwananchi. Na mimi ndio Secretary General wa chama cha Azimio, chama cha baba cha mwisho. Haya, nataka kuona hapa watu wa Kiminini, mko tayari kufanya vile watu wa Ol Kalou walifanya? Mko tayari kufanya vile Ol Kalou walifanya? Tunataka kuona kitu hapa tunaita Olkaluya sasa. Olkamulembe. Pesa mnakula, lakini mnajua pale mtapiga kura. Wangapi wanasema one time? Nione, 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 nione. Wangapi wanasema sasa tumemalizana na ODM? Nione, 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 nione. Wangapi wanasema sasa ni saa ya Sifuna? Nione, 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 nione. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu amekuwa ni Mheshimiwa Caroli Omondi kutoka Suba South. Yule anafuata ni Mheshimiwa Danson Mwashako. Yuko wapi? Kutoka Taita Taveta.
Tuko na Onyonka hapa kwanza.
Yuko? Ati?
Onyonka.
Ngoja, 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 ngoja. Ako wapi? Mwashako hajafika?
Mwashako.
Unajua Onyonka ni mtu ya Trans Nzoia. Endelea, endelea mheshimiwa. Endelea.
Asante.
Wapi Kibagendi? Kibagendi?
Asante sana. Harambee!
One time.
Mimi naitwa Richard Onyonka na ni mkaaji wa hapa. Mimi nawaambia asante kwa kusindikiza kijana yenu Mheshimiwa Sifuna.
Relax, relax.
Nilikuwa nasema asante sana kwa kuja kusikiza viongozi wenu. Kule Kisii wamekubaliana kuwa Sifuna, akina Matiang'i, Akina Kalonzo, akina Natembeya wote watakaa pamoja na wataamua vile Kenya itakuwa. Mimi nashukuru sana. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Hapa kuna dada yetu anaitwa Faith Odhiambo, President ya Kenya Law Society.
Harambee!
One term.
Harambee! Leo tunashukuru sana Komando, umeorganize kitu nzuri na kijana wetu Sifuna.
Tulia, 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 tulia. Tulia, order. Order.
Tumesema huko kwetu alienda Kisumu tukamshikilia. Hapa mmekubali kumshikilia.
Hey.
Huko nataka kuona mkono za Sifuna. Sifuna, Sifuna, Sifuna. Na tunasema tunapiga debe tukienda State House. Tunapiga debe tukienda wapi?
State House.
Tunapiga debe tukienda wapi?
State House.
Hakuna kuangalia nyuma. Asanteni sana.
Haya, harambee.
Mrembe.
Harambee. Mheshimiwa Kibagendi ako wapi? Hayuko. Nani yuko sasa? Mheshimiwa Kristo Asige. Mheshimiwa Asige. Mheshimiwa Asige hayuko.
Gavana, wacha nimsalimiane kama wanakuja, wacha nisalimiane gavana.
We nani?
Mimi ndio Angel Mbuthia, nimetoka kule Kiambu, incoming woman rep 2027. Mrembe ta, Mrembe se, Ame, Musangalile.
Sasa.
Sisi ndio nani? Na wale adui zetu wanasema ati tutam. Nataka tuambie hivi, tutamkimbiza, tutamkumbusha na tutamkasiaka na tutapeleka Sugoi. Asante.
Haya, haya, tulieni watu wetu. Safari ndio imeanza. Sasa hapa kwetu tuko na Mheshimiwa Dabo Dabo. Dabo Dabo anawania kiti ya Kiminini. Tuko na Mheshimiwa Kutitila, MCA wa Sekendu, anawania kiti ya Kiminini. Tuko na Mheshimiwa Biketi anawania kiti ya Kiminini. Tuko na Mheshimiwa Jemanur, MCA wa Nabiswa. Tuko na Mheshimiwa Wambwa, MCA wa Machewa. Tuko na Mheshimiwa Obedi Mwale, Deputy Speaker, anawania kiti ya useneta wa Trans Nzoia. Nani nimewacha? Tuko na Sara Lubano, MCA wa kwanza. Tuko na Mheshimiwa Waswa anawania kiti ya kwanza. Tuko na Mheshimiwa Waswa. Ako wapi Waswa? Anawania MCA wa Sirende. Kuna MP nimewacha. Yupi? Ngoja relax. Tuko na Ben Matumbete ako wapi? Ben Matumbete ako wapi? Hayuko. Tuko na mama hapa kutoka West Pokot ambaye anatusapoti kabisa. Tunatembea na yeye. Haya. Majina bwana, majina yanapotea. Wacha nimuite sasa. Harambee! Harambee! Tukiondoka Trans Nzoia, wacha nipatie Mheshimiwa Patrick Simiyu yule wa Cherengani nafasi pia aweze kuwasalimia. Wapi Mike? Wapi Mike? Ende kule mbele. Wale ambao mnataka kuchanga pesa tumechanga changa hapa. Manu. Ai bwana, mrudishe bwana. Wapi Mike tu kule mbele haraka haraka? Bwana hakuna Mike. Wewe, wapi Mike? Wapi Mike bwana? Wapi Mike?
Mheshimiwa, pelekee mic haraka haraka. Haya, tulia, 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 tulia.
Haya, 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 Kiminini harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Hiyo one time haijaingia vizuri. Sisi kule Cherengani tukisema harambee, mnasema one time kwa sauti kubwa, Ruto asikie. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Sisi kule Cherengani tumesema tunasimama na mtoto yetu Sifuna mpaka afunze hiyo, afunje geti ya State House tuweze kuingia huko. Nikisema harambee mnasema Sifuna. Harambee!
Sifuna.
Harambee!
Sifuna.
Nyinyi mmeiva, asante sana.
Asante sana mheshimiwa. Tuko pia na contestant wa Kiminini hapa anaitwa Barasa. Tuko na Mahano amesimama kule Nairobi. Harambee! Harambee! Yule anafuata kuongea ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga, gavana mtarajiwa wa Vihiga. Karibu Mheshimiwa Osotsi. Wapi mic? Wapi mic? Wapi mic? Weke mic mingi mingi bwana. Weke mic mingi. Harambee naendelea hapa. Wapi mic? Wapi mic bwana? Wapi mic? Wapi mic? Mic iko wapi? Wapi mic? Wewe nani, leta hiyo mic. Wapi mic? Fika hapa kwa senator. Mic iko wapi? Ile imekuwa kule kwa wapi? Wapi mic? Wapi mic? Mic inaenda wapi? Nani ametoa mic? Leta mic haraka haraka nani? Hapa. Leta mic, leta mic. Kwa mic iko wapi? Karibu Mheshimiwa Osotsi, harambee! Harambee! Karibu Mheshimiwa Osotsi.
Haya, Kiminini harambee! Harambee! Waluhya wa Kiminini Mirembe. Mimi ndio Osotsi, senator wa Vihiga na incoming governor wa Vihiga. Leo tunataka kuambia hivi jamii yetu ya Mulembe kwamba wakati Sifuna alianza hii safari walisema yeye ni moto wa karatasi, lakini hiyo moto imeenda Kenya yote, imekubalika. Sasa imeanza kuwachoma. Baada ya Ruto kuchomeka na hiyo moto, ametuma wazee watu wanne: Mzee Atwoli, Mzee Wetangula, Mzee Mudavadi, Mzee Oparanya. Amewatuma na pesa hapa, wanatembea na magunia ya pesa, ati wanasema wanafanya empowerment. Wanaita vijana wa bodaboda, wanawakalisha siku mzima, baadaye wanawapatia shilingi 200. Hiyo ni empowerment kweli? Wanaita wamama, wanawakalisha siku mzima, wanawachia shilingi 200. Sisi tunawaambia hivi Waluhya, mfanye vile wale watu wa Ol Kalou walifanya. Wakileta hiyo pesa mnakula, alafu mkishakula mnawachisha kidogo, mnatumia Sifuna kwa paybill.
Mnakula.
Wangapi wanatuma kwa paybill? Asante sana. Wacha nirudishe kwa gavana atambue Mheshimiwa Wangamati.
Haya, Kashika. Harambee! Harambee! Kwa hao wazee watano ambao seneta ametaja, sema pepe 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 riswa. Pepe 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 riswa. Haya, mheshimiwa former governor wa Bungoma, Mheshimiwa Wangabati. Ukipata upatie polisi.
Aya, Kiminini oye! Kiminini oye! Harambee!
One time.
Ah, hiyo ijaingia. Harambee!
One time.
Bantu bake bili mulembe. Mulembe swa. Kwanza bekimilini. Oino salu wefwe khufukilishana fwesi. Khuleme nyuma wa Sifuna. Sifuna. Edwin Watenya Sifuna ita. Balakendanga muno ne baloma bali bakheche 2032. Hiyo maneno sisi tunasema tawe. Mwembulile. Kama ilivyo 2032 kabeche 2032. 2027 omwana wefwe Sifuna. Khuchane nene mukhuchane naye tawe.
Tena naye.
Hebu nipatieko mkono Sifuna, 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 Sifuna.
Sifuna, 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 Sifuna.
Ya mwisho. Halo?
Hello.
Bekimini mulembe.
Lembe.
Mukhebira komando ta.
Yeah.
Komando. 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 Mukhamwibila ta. Haya, wacha tupatie msichana wetu Pauline.
Harambee! Harambee!
One time.
Mimi naitwa Pauline Njoroge na nawaletea salamu kutoka Mlima Kenya. Mnazipokea?
Yeah.
Kwa mlima wanasema wao ndio Sifuna. Na hapa Mlembe mnasema aje? Mnasema aje? Mnasema aje? Huyu Sifuna tutashikilia kwa hali na mali. Kwa hali, kwa hali, kwa hali.
Amani. Na mali. Na mali.
Na mkumbuke Paybill 303 3049. Tukue tunaimba hiyo kama wimbo. Sawa sawa.
Asante.
Asanteni.
Asante sana Pauline. Harambee. Mheshimiwa Patrick Osero hayuko, sio? Mheshimiwa Joshua Kimilu wako mbele, si ndio? Patrick Makau, wote tutawapata mbele. Tuko na Mheshimiwa Mwai hapa, MCA wa Kiminini. Tuko na Bwana Omido pale, anasimamia kiti ya Nabiswa.
Haya. Governor.
Haya, tulia.
Governor.
Tulia.
Governor, ulikuwa umenitambulisha hapa.
Ngoja nimekutambulisha bwana. Nimemalizana na wewe.
Asante sana Governor.
Nimemalizana na wewe.
Asante sana. Mimi ndio Titus Maganu, nasimama Dagoretti North, na hapa Kiminini mnasema nini?
Haya, funga, funga, funga.
Harambee! Harambee! Ruto amesema ati hata mkipiga kura bado ataiba. Tunaambia hapa ataiba kura, ataiba kura.
Hawezi.
Ati hata mpiga kura ataiba.
Hawezi iba.
Asanteni sana na tuende mbele. Sifuna State House. Harambee!
One time. Haya, kabla nimkaribishe Sifuna waongeleje, si ndio? Nataka tufunge. Kuja shika hiki kitu bwana. Wewe. Usingizi. Baba yuko, baba yuko, baba yuko. Baba yuko. Haya, watu yangu wa Kiminini, nataka tufunge. Jamaa wanafikiri kwamba tunafanya mchezo, si ndio? Haya, funga, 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 funga. Kila mtu afunge. Funga, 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 funga. Haya, ukabila. Ukabila. Mapendeleo. Mapendeleo. Wetangula. Wetangula. Mudavadi. Mudavadi. Ford Kenya. Ford Kenya. Namuni Owalo. Namuni Owalo. Bloody fucking. Haya. Harambee. Sasa Kiminini nawaletea rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya.
Asante DJ, asante DJ. Kiminini oye! Bana befwe mulembe, mwenyokhe moyo, mulambonanga bulayi neno, awo mulambonanga bulayi, enyuma yo mulambonanga bulayi, anano mulambonanga, nenano eno mulambonanga bulayi, nise Sifuna, nenye nanu, mulinye nanu, mulinye nanu. Pole gavana, nilikuwa hapa chini kidogo, nilikuwa na hesabu ile pesa watu wa Kiminini wameweka ndani ya Linda Mwananchi saa hii. Hii pesa yote ambayo unaona nimeshika hapa ni watu wa Kiminini wametupatia hapa. Na ni kwa sababu kuna wengine walisema hati hawezi kuwa rais kama hauna pesa. Sisi tunawaambia hata kama hauna pesa na una wananchi, unaweza kuwa rais wa nchi hii. Sasa watu wa Kiminini, nataka nitangaze, nimehesabu hapa pesa ambayo mumenipa inatosha kuingia Nairobi, twende mpaka Mombasa, twende mpaka Kitale. Kwani si ni kuweka tu mafuta tunaenda? Si ni mafuta tu tunaenda? Sasa nataka niwaambie, mimi Sifuna nimesema afadhali nikuwe na deni yenu hapa Kiminini ya shilingi 10 10 kushinda nikuwe na deni ya wadosi kule ati mtu mmoja anakupatia milioni 10 ya kampeni. Hiyo kazi hatufanyi. Hiyo kazi hatufanyi, si ndio? Ndio tukiingia katika serikali wasikuje kunisumbua hapo na ufisadi. Ati anataka kuweka barabara ya brigedia hapa na anakaa kikula barabara kila siku. Haiwezekani. Mimi najua hizi 10 bob ambazo mnatutumia, mheshimiwa anatembea, tukiingia tu tushukishe bei ya mafuta na shilingi 10, tumeshalipa deni ya wananchi. Na tunalipa deni ya kila mtu, si ndio? Tumekuwa hapa Kitale jana na watu wamejitokeza kwa wingi sana. Nataka nishukuru huyu gavana wenu kwa sababu amenishikilia kama mtoto wenu na akasema mimi ni Rangire, si ati kwa sababu ngoja tu, si ati kwa sababu komando huyu hawezi kuwa rais, lakini amesema wacha Sifuna atangulie mbele, nikiingia hata yeye ameingia. Mpigie yeye makofi. Na viongozi hao wengine wote wamekuja hapa Western leo. Umeona Mheshimiwa Kawira Mwangaza hapa ametoka kule Meru, wanasema Meru wao ndio Sifuna. Kuna Mheshimiwa Mwashako hapa ametoka Taita Taveta, tulikuwa huko, mlituona mkutuona? Huko Taita Taveta wamekubali. Tumeenda mpaka Umasaini, mlituona kule Narok kama mkutuona? Wamekubali mtoto wenu. Ile kitu imebaki, wanasema bali ndile mwene mwana, bali inywenywe, bali inywenywe, bali ni inywe mumala kesi ino. Sasa nataka niulize hapa Kiminini, hizo sehemu zote tumetembea, hakuna kura ya Kasongo. Kuna jamaa anatoka hapa Kiminini, akienda huko Nairobi anasema ati hapa Kiminini ndio kuna kura ya Kasongo. Pole pole bwana, pole pole, msiumie. Nataka kujua pale kwa kona hapo kuna kura ya Kasongo hapo, na pale kwa maduka hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo, na hapa kuna kura ya Kasongo, huku kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme Kiminini, mnasemaje? Ruto, Ruto na mambo yake. Na tuna sababu tunasema Ruto lazima aende nyumbani. Sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, ni yeye anatuchukia sisi kama vijana. Kwa sababu inawezekanaje unatuambia anakuja kwa kijiji hapa, atakuja kwa kijiji hapa ujenge ghorofa 12 ya watu kuingia, unaita affordable housing, alafu unapeana amri kwa polisi ati watupige risasi kwa mguu. Hiyo ghorofa ilikuwa tufike aje hapo bila miguu? Tutaingiaje kwa ghorofa na risasi kwa mguu? Sasa ndo tunamwambia uhai wa vijana wetu unashinda hata hii barabara mnasema hapa. Ukiuliza watu wa Kiminini, ukiuliza wewe mzazi saa hii hapa, uichague kati ya barabara ya brigedia ama watoto wako wawe hai waende shule wakuje kukuinua, utachukua barabara ama mtoto? Mtoto ama barabara? Cha msingi zaidi ni kwamba tuwe katika nchi ya demokrasia, na mimi nawahakikishia vile unaona hii kikosi tuko hapa, kujenga barabara inaweza kutushinda, kujenga hospitali inaweza kutushinda, kujenga stadium, hata Moi alijenga stadium. Lakini ile kitu hatutafanya, hatutaua watoto wenu. Hiyo kazi hatufanye. Tunaelewana? Kwa hivyo nataka niwaombe tusimame pamoja.
Nyinyi mumesema tuende hii safari mpaka mwisho, si ndio? Nisigeuke nikute hamko nyuma yangu bwana. Munanichocha. Munanichocha Kiminini. Hii ni moto ya Masakari vile walisema. Hii ni moto ya gazeti. Tuende tusiende? Tuendelee mpaka mbele. Semeni Ruto one time, asikie mara ya mwisho. Ruto! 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 Asante sana, wacha tuingie Bungoma ili tuweze kuzungumza na watu wetu. Thank you very much.
Asante, asante,